In which it's a very good thing. Mimi kwangu nimeipenda, nimeenjoy. Mimi imagine nimekuja leo siku ya tatu, lakini tayari nishapata vitu vingi sana. So yeah.
Na pia kupitia event hii unahisi kwamba labda mnaweza kupitia event mkakusanyika as a actress na actors tofauti tofauti, mka create kitu kimoja then mkakipush kwa ukubwa zaidi?
Very possible. Kwa mafunzo tuliopewa, kuna uwezekano mkubwa kuandaa short films ambazo zitatusaidia kwenda international. Tanzania kuna wasanii wengi sana, wakikutana pamoja kuamua kufanya kitu, tutakwenda mbali sana katika nyanja za kimataifa. Kwa hiyo ni very possible, inawezekana. Ni maamuzi tu ya viongozi na wasanii wenyewe kukaa chini kufanya hivyo. Mimi binafsi niko tayari kushirikiana na msanii mwenzangu yoyote yule kutoka kampuni yoyote ile kukaa chini na kufanya kitu kwa ajili ya taifa letu. Yes.
Okay. Hapa Tanzania wewe ni kati ya wasanii ambao unafanya vizuri. I know kwamba ulishaanza kufanya movie kitambo, lakini kwa miaka hii miwili umekuwa ni msanii mkubwa sana. Ushakuwa ni mkubwa hapa Tanzania. Unatamani wewe kama wewe kushiriki baadhi ya tamthilia nje ya nchi? Mimi ni kwamba kuna zile ambazo huwa zinaenda viral sana, labda tunaziona kwenye Netflix, labda Nigeria, au pia kuna mashavu ambayo ushayapata kama hayo. Maana appearance yako ni nzuri sana. Mtu akiangalia kusema yes, hii umeona hii cast ni kali.
Kiukweli sipaswi kuongea kwa sababu nimeshasaini mikataba na watu fulani ambapo tutaonekana kuruka katika hizo platform nyingine kwa duniani. Isitoshe ni ndoto ya kila msanii kuruka kimataifa, sio mimi tu, ni msanii yoyote yule angependa kuonekana kimataifa worldwide. Kwa hiyo binafsi ni miongoni mwa watu ambao ningependa kurusha ama kuicheza filamu ambazo zinalenga kimataifa. Kwa hiyo nikipata hiyo nafasi siwezi kuikataa, nitaikimbilia na nitaifanya ipasavyo. Kwa hiyo natamani kweli na I hope iko siku itatokea hivyo. Yeah.
Mwaka huu ni tuseme mwaka huu ni manufaa gani ambayo umeyapata kupitia dili zako tofauti tofauti, uigizaji na dili zingine ambazo labda umeinvest, yani zile asset ambazo kusema kupitia kwenye kazi yangu uigizaji umenufaika?
Mimi nashukuru kupitia sanaa nimeweza kuajiri wafanyakazi wengi sana, zaidi ya wafanyakazi 40 kupitia bajaji. Mimi hapa mjini nina bajaji zinafika 40 kupitia sanaa. Na very soon naingia kwenye biashara ya hizi za magari. Siwezi kusema makampuni haya, lakini hizi Bolt na Uber mimi naingia. Nimeagizia almost magari 7 kwa ajili ya kuingia huko. Na nina mpango wa kuja kuwa na daladala kadhaa mjini ambazo zitakuwa zina run, zinatembea hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo yote haya maendeleo yamekuja kupitia sanaa. Bajaji 40 sasa hizi tunakwenda kwenye Bolt, naingia kwenye daladala. So hivyo.
Unatamani kuwa kiongozi?
Kiongozi wa nini?
Umeona watu wanachukua fomu.
Hapana, mimi ni msupport. Niko pale sababu ya kusupport serikali, kusupport viongozi. Mambo acha tufanye sanaa. Mambo kidogo ya uongozi tunawaachia wenyewe. Lakini ikitokea mama akiona kuna nafasi anaweza akahitaji msaada kupitia sisi, mimi nani nikatae? Tutamsaidia bibi mkubwa kwa sababu mama alipo sisi tupo kote pale. So yeah.
Asante.
Asante sana.